Confidence yako ilitokana na nini labda?
Ya confidence yangu ilitokana kutokana na mazoezi ambayo nilikuwa nafanya.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya mazoezi hadi kwamba nilikuwa nafanya kwenye madumu, unajua ile unazini kwenye pipa, kwa sauti unakuwa uisikii wewe.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo nilipokushika maiki pale niliona imekuwa nyepesi sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wenzangu, mazoezi ni muhimu sana, hususan ukiwa kwenye mashindano.
Mhm. Mhm.
Ya, na kwa kila niliyemuona pale alikuwa amejipanga.
Okay.
Alikuwa amejipanga, lakini ndio hivyo bahati ilidondokea kwangu bana. Yeah.
Sawa, hebu tupe kionjo hapo tuweze kusikia nini ambacho kili happen siku ile na mpaka wewe ukapata nafasi ya kuwa mshindi bado.
Okay.
Kwa sababu kama unavyotuambia ushindani ulikuwa ni mkubwa. Sasa tunataka uprove namna gani wewe ulikuwa bora zaidi.
Yeah. Hamna shida. Ngoja mimi bana nazidi kuwachoma tu wapinzani wangu popote mlipo.
Si ndio? Eh, eh.
La mtangazaji, kabla sijatoa kionjo kidogo, kuna baadhi ya wanabeza kwamba jamaa alikuwa ambaye alikuwa ameandaa mashindano na mimi tulikuwa karibu, lakini mchakato ulifanyika na majaji.
Mhm.
Ila kama kuna mtu ana kipingamizi, basi uwanja upo, yeye aje, maiki zipo, kila kitu kipo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni yeye tu muda wote.
Tunaweza tukafanya hata hapa hapa na majaji, hata kwenye mic hizi hapa.
Hata hapa hapa El Olama, yani, ya. Naamini kuna wasikilizaji ni wakereketo, kwa hiyo waandae kipindi, sisi tupo.
Eh, si ndio? Eh, okay.
Basi kama kawaida, ngoja niwape kidogo ili mambo yasiwe mengi sana.
Na rufaa mwisho kukata Alhamisi. Ili Ijumaa tufanye jambo.
Inshallah.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida, hamna shida. Okay. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Hasbuk, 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 hasbuk. Ilikuwa ni kionjo tu.
Ya. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini tunatamani yani kama tunawezekana siku tuje kipindi kizima tupige adhana tu.
Eh.
Yani tunaomba sana ila naomba malegend wenzangu, tuko kwenye mfungo wa 6, tuendelee jamani.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nawakazia jamani, tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu. Tulimuona mkurugenzi alituhusia juu ya kuwa karibu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hata nuru inakuwa inaonekana, kwa sababu kuna mambo mabaya unakuwa hauyaendei.
Okay.
Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana, tuende kwenye nyumba za ibada.
Mhm. Kabisa. Mm.
Tukiwa tunaenda kwenye nyumba za ibada, tutakuwa vijana wema kabisa na mji wetu utakuwa msafi. Mimi ni hayo tu
Si ndio?
Yeah, inshallah.
jamani.
Okay.
Inshallah.
Tuwashukuru kwa time yenu na time yetu si imekata, dira inafuata hapa.